Hawezi,
Kata kiwacho ni ma Nyasaye ok nyal,
lakini yeye alishapita hapo, alishashinda hapo.
en nosekalo kanyo. Noseloyo kanyo.
Ana uwezo wa kupita pale, ana uwezo uliozidi pale, ana uwezo ambao hautoshani na mahali wewe umeogopa.
En kod teko mar kalo kanyo. En gi nyalo mar kalo kanyo. En gi teko mar kalo kama ok nyalre.
Wewe umeogopa kwamba haitawezekana, na yeye anaweza tena kupita vile wewe uliona.
In iluor ni ok nyalre. En to onyalo kalo kata kaka in ineno.
Yaani hata ikitokea zaidi ya hiyo mara zaidi ya hiyo, ataifanya yote, kwa sababu yeye ana uwezo wa kushinda yote, nguvu za kushinda yote, mamlaka ya kushinda yote, neema ya kushinda yote na nguvu za kushinda yote.
Kata kokalo mokalo kanyo, obiro timo duto. Nikech en gi teko mar gik moko. En gi teko moloyo duto. En gi teko moloyo gik moko. Thuolo moloyo to gi teko maloyo duto.
Kwa hivyo yeye anashinda mahali wewe umeshindwa.
Koro en oloyo gik moko kama oloyi.
Ndiyo maana tunaambiwa na tunahimizwa, tukihubiriwa, tukifundishwa, tukielimishwa katika neno la Mungu, tunaambiwa ya kwamba Mungu anaweza yote.
Emomiyo inyisowa, tinyisowa, kiyalonwa, kipuonjowa, kipuonjowa ewi wach Nyasaye, inyisowa ni Nyasaye nyalo gik moko duto.
Hakuna mahali wamesema anaweza, lakini kuna ingine Mungu ni kama huwa hawezi, lakini tunamwamini tu.
Onge kama Nyasaye ok nyal to lakini wayie ayie kuome.
Basi ikifika uone unahubiriwa imani kama hiyo,
Kochopo kama iyalo ni yie kaka mano,
itakuwa hauhubiriwi Yesu Kristo ama Mungu.
biro bedo ni ok iyal ni wach Yesu Kristo kata Nyasaye.
Utakuwa unawekwa kwa ile vitu inaitwa vitimbwi na vihoja mahakamani, vitu ambavyo vinachangamsha lakini havina ukweli, vitu ambavyo vinaonyesha macho yako kufurahia
Ibiro keti gik moko kaka tugo. Gik moko mamulo to onge adiera. Nyiso to onge mondo wang'i obed mamor.
lakini haviwezi badilisha chochote ndani yako.
Dak lok gimoro amora ei kuomi.
Lakini tukienda na neno la Mungu, tukikaa ndani ya neno la Mungu, nguvu tunazozipata kutoka kwa hilo neno zimetosha kutembea na maisha yetu kufika zaidi ya vile tulivyofikiria, kwa sababu neno la Mungu ni neno ambalo ni yeye, ni pumzi yake.
To kwadhi kod wach Nyasaye, kwabet ewi wach Nyasaye, teko ma wayudo kowuok kuom wachno oromo mondo mi owuoth kod ngimawa, mondo mi wachop kaka ne wan wang'eyo. Nikech wach Nyasaye en wach mar Nyasaye nikech en muya.
Kwa hivyo Mungu ana uhakika na vile amesema, ana uhakika na vile alivyoongea kwa neno lake.
Koro Nyasaye en kod adiera kod kaka owacho. En kod adiera kaka noloso ewi wachne.
Yeye ni Mungu asiyesema uongo.
En Nyasaye ma ok wach miriambo.
Pastor atasema uongo ili watu wamwamini.
Pastor nyalo wacho miriambo mondo dhano oyie kode.
Pastor atatafuta njia yoyote, hata kama ni ya uongo, iwe ya ujanja, ili watu wamwamini.
Pastor bo manyo yo moro kata ka bobedo mar miriambo mondo mi obed mawuondo mondo dhano oyie kode.
Lakini Mungu amesimama na neno lake, abaki ndani ya neno lake, na neno lake limthibitishe kwamba yeye ndiye Mungu aliyelinena, na hivyo ndivyo lilivyo, na hivyo ndivyo linavyofanya.
To Nyasaye ochung' kod wachne mondo mi odog e wachne to wachne mondo mi oyiengni. Nikech en e Nyasaye mosewacho to kamano e kaka obet to kamano e kaka timo.
Kwa wale wanaoamini, ni neno linawafanyia,
To kuom jogo moyie kode, en wach ema tiyo kodgi.
lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka, limebeba neema, kwamba wanaoliamini, wanaotembea katika hilo neno, wanaokaa ndani ya hilo neno, hilo neno lenyewe linafanya kazi.
Nigi teko, nigi nyalo, nikod duong', oting'o ng'wono. Ni kuom jogo moyie kode, joma wuotho kuom wachno, joma obet wi wachno, wachno en owuon otimo gimoro.
Usitafute neno litafanya namna gani tena.
Kik imany ni wach botimo ang'o kendo.
Wewe ni kuamini neno, maana ukiamini neno umeamini Mungu mwenyewe, umemwamini Kristo Yesu.
In en mana yie kuom wach, nikech kiseyie kuom wach, iseyie kuom Nyasaye owuon, iyie kuom Kristo.
Sasa ile neno ni roho na ni pumzi ya Mungu lifanye ndani yako, pasipo wewe kusaidia neno, maana ni neno lenyewe linafanya kazi.
Koro wachno en chuny, en teko mar Nyasaye mondo mi oti kuomi. Kok in ok ikonyo wach, nikech en wach ema timo gimoro.
Wewe ni kuamini, na imani tumeambiwa kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
In en mana yie. To yie onyiswa ni yie en bedo gadiera kuom weche mabiro.
Hauwezi kuwa na imani na hautarajii kutoka kwa Mungu.
Ok inyal bedo gi yie to ok igeno kowuok kuom Nyasaye.
Hauwezi kuwa na imani kama hautarajii kitu kutoka kwa Mungu, na hauwezi tarajia kitu kutoka kwa Mungu
Ok inyal bedo gi yie kok igeno gimoro kowuok kuom Nyasaye. To ok inyal dwaro gimoro kuom Nyasaye kionge yie.
kama hauna imani. Ndio sababu Yakobo inasema
Emomiyo ineno ka Yakobo wacho
imani pasipo matendo imekufa.
ni yie ka onge tung' to mano gima otho.
Sasa matendo, nilisema matendo iko ndani ya moyo, ni uamuzi wa moyo, ni nguvu za moyo, ni uwezo ulio ndani ya moyo kwamba nimeokoka, Nimemwamini Mungu, nimeokoka.
Koro tung' ni wir chuny mar ng'ato en yiero mar chuny, en teko mar chuny, en nyalo mantie e chuny. Dhano wara, Nayie kuom Nyasaye kendo owara.
Sasa mimi imani ninayotembea nayo ni kwamba kunayo mambo ambayo Mungu hataitaka na mimi sitaki pia niende nayo, lakini nataka kuweka Mungu awe zaidi ya yale ninayajua,
Koro yie manawuothogo ni nitie gik moko ma Nyasaye ok bi dwaro. To an bende ok adwar mondo adhigo. Adwaro mondo mi aket Nyasaye obed moloyo gik moko.
ili Mungu apate nafasi ndani yangu kwa sababu nimeokoka.
Mondo Nyasaye oyud thuolo e iya nikech awara.
Hapo ndio unaona ya kwamba tunaambiwa wengine tutashindwa, lakini tunasema kwa imani, Biblia imesema tutashinda, na tunakuja kushinda si kwa sababu tumepigana ndio tukashinda, si kwa sababu tumepigana ndio tukapata nguvu za kushinda.
Emomiyo ineno kamano. Inyisowa jomoko ni botamwa. To wawacho ni wi yie ni Muma wacho ni waboloyo. To wabiro to waloyo. Ok nikech nwagore ni ema waloyo. Ok nikech nwagore eka wayudo.
Mshindi.
Wach owacho ni in iloyo.
Alafu wewe ni zaidi ya mshindi.
To in isebedo jaloch.
Sasa wewe umesimama ukijua mimi ni mshindi.
Koro in ichung' king'e ni in jaloch.
Matendo yaliyo ndani ya moyo yanakuambia wewe ni zaidi ya mshindi.
Tung' manie chunyi nyisi ni in jaloch.
Kwa hivyo umeshinda kwa sababu ya lile neno lililo ndani yako limesimama vile umeamua ukajua ni wewe ni mshindi, na unatembea ukiamini wewe ni mshindi.
Koro iloyo kuom wach man kuomi. Ochung' kaka in ing'eyo nikech in jaloch. Kiwuotho king'e ni in jaloch.
Kwa hivyo ushindi upo.
Koro loch nitie.
Sasa vile ushindi utakavyopatikana, hiyo sio biashara yako tena, hiyo ni biashara ya Roho wa Mungu na wewe na imani na neno na nguvu za Mungu zitakazofanya ndani ya maisha yako, ndiyo itaonyesha watu na ikuonyeshe wewe ni zaidi ya mshindi.
Koro kaka loch bado yudre. Ok en ohandi kendo. Mano en ohand Roho to kod in, kod yie, kod wach, kod teko mar Nyasaye mabiro timo ei ngimani. Ema biro nyiso ji kendo biro nyiso
Vile ulivyoamini ndio vile umeshinda.
ni in ikalo loch kaka iyie kod kaka iloyo.
Watu wanashinda vita kwa maombi,
Dhano loyo loch kuom lamo.
wanaomba kila hawaoni.
Gilamo gino mok gine.
Ndio maana Biblia imesema imani ni kuwa na uhakika
Emomiyo Muma owacho, yie en bedo gadiera
ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
kuom gigo ma biro bang'e. Gin gigo mok ne.
Sasa unapokuja kuomba, unaomba hauoni, namba one, hauoni Mungu.
Koro kibiro lemo.